Unajua ni siku 2 sasa hivi sijakula kabisa, maana nashindwa kupika hata hicho chakula chenyewe, na hata nikipika sina hamu ya kula.
Hivi nikuulize, uko na uhakika?
Mimi kwa upande wangu sina kizazi.
Kinachowapasa ni tufanye ombi.
Na wewe pia umeachika.
Na hii kazi ina uzuri wake na pia ina ubaya wake.
By the way, kuna rafiki yako uliniambia anateseka.
Kusema kweli, mwanamke ni mtu wa muhimu sana kwenye ndoa.
Maisha ya ndoa ni ngumu.
Nimekuja kukuuliza jambo moja.
Mama, usiwe mkali.
Kazi zote zinaniangalia mimi.
Nitakufunza kazi ya mashamba kwanza.
Njia kadhaa kadhaa. Njia ya kwanza kuna njia ya tembe.
Huyo jamaa anatoa hela nzuri sana.
Pole sana wanangu.
Nilikuwa naomba Mungu atambadilishe.
Lakini sijaiona mrembo kama wewe dada.
Tangu ile siku tuliondoka na ule jamaa, na aliniambia atanipigia simu, sijaona simu yake hadi.
Lakini naona nitakuandikia dawa hapa ukatumie.
What? 50,000?
Sindano miaka 20.
Bwana Majengo, nilikwambia usikuwe na wasiwasi. Nilikwambia usikuwe na wasiwasi. Mimi mzigo nitakufikisha. Sio kenye utafanya. Wewe ongea na vijana wangu watakusaidia kazi. Sawa?
Najuta kumfukuza mke wangu, maisha yamenilemea, najuta. Vyombo vinaningojea, nguo zinaningojea pia, majukumu ni mengi, haya maisha yamenilemea, sipo sawa, napitia mengi. Majuto, majuto, maisha yamenilemea. Majuto, majuto, shida zimekolea. Majuto, majuto, najuta kumfukuza mke wangu. Majuto, majuto, upweke hauishi kwangu. Najuta kumfukuza mke wangu, maisha yamenilemea, najuta. Vyombo vinaningojea, nguo zinaningojea pia, majukumu ni mengi, haya maisha yamenilemea, sipo sawa, napitia mengi. Najuta kumfukuza mke wangu, maisha yamenilemea, najuta. Vyombo vinaningojea, nguo zinaningojea pia, majukumu ni mengi, haya maisha yamenilemea, sipo sawa, napitia mengi.
Oh, kaka vipi?
Safi.
Niambie.
Safi kabisa.
Karibu.
Asante. Vipi? Pigia simu ikiwa shughuli kidogo kidogo hivi.
Safi tu, kwa kwema huko?
Kwema kabisa.
Bwana mwanangu, mimi nimekupigia simu. Kusema kweli najuta sana ndugu yangu.
Unajuta sio?
Yaani nakwambia nakaa chini nawaza, naona kweli kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Kusema kweli mwanamke ni mtu wa muhimu sana kwenye ndoa. Maana vitu ambavyo naviona sasa hivi kwenye hii nyumba, hali ambayo inapitia, kazi zote zinaniangalia mimi. Nimeamini mwanamke ni mtu wa muhimu sana. Na ndio maana nakuomba unisaidie tuende tukamrudishe mke wangu. Yaani toka mwanamke wangu aende sijakuwa na amani ndugu yangu.
Na maana umeanza kujuta. Umeanza kuyakumbuka yale mambo niliyokuwa nikikwambia.
Kusema kweli naweza kuambia najuta sana kumfukuza mke wangu.
Kwa hilo jambo nataka nikusaidie kivipi?
Kaka, kusema kweli, mimi naomba kitu kimoja kutoka kwako. Naomba unisaidie niende nimrudishe mke wangu. Maana haya ambayo nayaona, haya ambayo nayapitia hapa, yani hata kufua, yani nashindwa, hata kupika chakula chenyewe nimeshindwa ndugu yangu. Nilikuwa nimezoea kuletewa, kila kitu nafanyiwa, lakini kusema kweli sasa hivi mimi nakonda brother.
Mimi leo hii ndio unahitaji msaada wangu, ambapo wakati huo hukuwahi niseme kitu. Sana sasa kusaidiaje kaka?
Ni kweli, ni kweli. Lakini hufai kunilaumu ndugu yangu. Maana hata wewe unajua ni kwa nini kitu kama kitendo kama hicho kilifanyika. Wewe ulikuwa unaona nimekaa na mke wangu muda mrefu sana. Sikuwahi fanikiwa kupata mtoto. Na jinsi unavyoelewa wewe na mimi tunajua lazima ukuwe na angalau familia. Sasa hayo yote kweli yalinifanya mimi nikawa na mawazo mengi sana. Na ndio maana jambo kama hilo likatendeka, lakini nimeamini kitu kimoja. Ngoja nimrudishe mke wangu, mambo mengine yatafuata. Sababu bila hayo mimi kusema kweli nitabaki mifupa sasa.
Kwa hiyo unamaanisha unataka twende ukweni ama vipi?
Ya, nataka unisaidie twende ukweni nikamrudishe mke wangu.
Naenda kuoa kaka. Mimi sitaki kufa mtu sasa hivi.
Kaka, wewe ni mwanaume, hauwezi uawa. Mahali ambapo unaenda kwenye amani na hekima na busara ikitumika, ndugu yangu, jambo linakuwa salama sana. Amini kabisa, hakuna kitu kinaweza tendeka kule, sababu tunaenda na amani, tunaenda kwa amani kabisa. Sasa itakuwaje wewe sasa hivi uniambie tunaenda kuuawa? Utauawa kivipi? Kwani tunaenda kupigana huko? Tunaenda kutoa fujo? Hatuendi kutoa fujo huko, tunaenda kuomba amani na tuombe mke wetu turudi na yeye. Ama unataka kuniona hivi unafurahia mimi nikiwa kwenye hii situation ambayo nipo sasa hivi?
Haya sawa. Sawa. Niko tayari tuende basi.
Haya ni sawa, ila hatuwezi enda leo. Wacha kwanza tuangalie siku alafu ndio tutaenda.
Sawa basi utanijulisha, maana yake hata ukinipigia simu nilikuwa na mambo yangu mawili matatu hivi, nilikuwa najaribu kufanya fanya. So wakati ulinipigia simu kama nikuje nikuone vipi. Maana hata jinsi unapokaa siku hizi sioni kama uko sawa.
Ni kweli ndugu yangu.
Ila ukiwa tayari unipigie simu.
Ni sawa brother, mimi nitakwambia. Lakini wewe tutapatana kazini, tutaongea mengi, tutapanga mengi mwanangu.
Ah, ni sawa basi, wacha mimi niondoke, lakini usikuwe na mawazo sana pia.
Fresh. Poa poa.
Mawazo pia itafanya usiwe na nguvu hata ya kufanya kazi. Sawa.
Sawa, ni sawa ndugu yangu.
Haya, pamoja tuongea.
Sawa basi. Sawa.
Ah, si utanistua hivyo eh?
Sawa sawa.
Ah, sawa, asante.
Haya.
Kumfukuza mke wangu. Majuto,
Maisha kweli.
majuto, upweke hauishi kwangu.
Maisha bila mke. Wow.
Majuto, majuto, najuta kumfukuza mke wangu. Majuto,
Sandra, kuja hapa.
Sawa mama, nakuja.
Sandra, tangu uingie hapa hujaniambia kile kilichokukuta huko. Nataka uniambie kilichokukuta huko.
Saizi sipo sawa, ila nikiwa sawa nitakueleza.
Ukiwa sawa na usiponieleza sasa hivi nijue kilichokukuta kule, ndiposa ukae hapa, itabidi ubebe mzigo zako urudi. Manake wewe ni mke uliolewa na ndoa ya halali, na mimi hapa kwa nyumba yangu hapa siwezi kaa na mwanangu ambaye aliolewa kwa ndoa ya halali.
Mama, naomba tu kukuuliza. Iwapo utakuwa unakaa mahali na unajihisi kweli huna amani ya roho, utaendelea kukaa pale kwa kweli?
Basi kama hauna amani, ulipoingia mimi nipo hapa mamako. Ungekuja ukae hapa uniambie kilichokukuta ndio nijue ni suluhu litatokea wapi.
Ni kweli mama, ila nilikuwa najiliwaza kwanza, najipooza kwanza, ndipo nipate, nilikuwa nasanya confident, ndipo nipate muda wa kukaa nawe chini na kuongelesha mama.
Sasa mimi mwanangu, ukiniona mimi hivi nataka kuondoka niende zangu.
Sina ubaya.
Nieleze kilichokipata, la sivyo beba begi lako ukaondoke.
Mama, usiwe mkali. Kuwa na huruma kwa mwanao tafadhali. Kuwa na huruma mama. Sina ubaya mama, mimi nakuambia hivi.
Kile ambacho kimenifanya nije hapa ni kwa sababu ya mume wangu. Amebadilika kabisa, hanioni kama mke wake tena. Hanioni kama mimi mke wake kweli. Na sababu kubwa ni kwamba tulienda hospitalini tukapimwa. Tukapatikana kuwa mimi kwa upande wangu sina kizazi. Hasa kwa maana hiyo mume amekuwa ananifanyia madharau, analeta wanawake kwa nyumba, analala nje. Sasa nikawa sipati amani kabisa. Ingawaje kunao wanawake ambao hawana watoto, lakini hawaishi kwa staili hiyo na waume zao. Badala yake mume angekaa chini tusemezane, enyewe ningepata amani, singekuwa hapa mama sasa hivi tunaongea. Ningekuwa niko kwangu nafanya shughuli zingine mama. Ila pole kwa hilo. Kwa yale mume alinifanyia, mimi niliamua tu bora niondoke, nije nitulie kidogo. Nipate angalau nafuu tu ya moyo ndo nijue cha kukueleza, ndo unisaidie kwa hilo tu.
Makubwa haya. Pole sana mwanangu,
Asante mama.
sikujua unayapitia haya yote.
Ila ni mazito, yanaumiza kwa kweli.
Hata kweli mimi nishayasikia mazito kweli.
Na isitoshe kuwa huyu mume nimemwambia tuende hata katika kituo kile cha watoto yatima, tukamchukua hata mtoto mmoja tukamlee, ndivyo Mungu naye aone ile kipaji ambayo tuko pale nayo kwa huyo mtoto, ndo atupe mtoto, lakini amekataa. Kazi ni kwenda nje kuleta wanawake ndani. Isitoshe ananiambia mimi ni dada yake mdogo. Si unaona mama yanauma.
Yanauma. Usijali mwanangu,
Asante mama.
usijali, siwezi kukukataa wala kukutupa. Wewe ni mwanangu, utazidi kuwa mwanangu.
Asante mama.
Mke wangu, maisha yamenilemea, najuta, vyombo vinaningojea, nguo zinaningojea pia, majukumu ni mengi,
Dada, pole sana.
Asante dadangu. Yalikuwa magumu ndio na machungu, ila kwa hapa nimepata amani, ndio maana nimetulia tu. Ila nashukuru Mungu bado niko mzima. Vipi dada? Na wewe pia umeachika?
Hata usiongee, yangu ni mbaya zaidi. Alikuwa nichapa, ananichapa kama mnyama.
Wa, pole dada. Alafu unachapwa tu umekaa kama zombi fulani hivi la kuchapwa tu yani.
Nilikuwa naomba atabadilika.
Ani hata wewe mwenyewe hujihurumii dadangu.
Nilikuwa naomba Mungu atambadilisha.
Kubali, mwanaume hawezi nichapa mimi. Bora niondoke bana.
Sikuwa na hiyo ujuzi.
He, pole pole. Yenyewe ndoa zina changamoto.
Haki kubwa.
Usichokijua wangu kwa sababu tu ya kutopata mtoto ndio huyo analeta wanawake ndani. Na cha muhimu zaidi, ile kazi aliyopata mimi ndio nilimfanyia dua kwa Mungu, lakini bado ananifanyishia madhara, ananipindishia sana, niwekea madhara, analeta wanawake ndani, ananiambia mimi ni dada yake mdogo. Kwa kweli hata kama ni wewe ungeyavumilia.
Haya ni mbaya.
Alafu anachanganya mbarika zake, anakuja hapa hivi ananiambia eti ananiomba msamaha. Hata na wewe ungekubali kweli?
Hapana, pole sana.
Siwezi. Isitoshe pombe nimemkataza kunywa. Nimemwambia hata kama anaenda kunywa, anywe kidogo kiasi ambacho yeye mwenyewe atajisitiri, lakini hasikii. Utamfanyaje mtu kama huyo?
Uliamua vizuri.
Cha maana ni kujipa tu amani ya moyo.
najuta kumfukuza mke wangu.
Pole sana wanangu, nikiwa huku nimeyasikia yote ambayo mmeyaongea ninyi mkiwa dada, lakini ninachowaomba ni hiki: kuweni na subira. Mungu wetu si Asumani, atawajalia heri. Kinachowapasa ni tufanye ombi, Mungu akawajalia wanaume wazuri ambao watawapatia upendo wa dhati, mkasahau yale yote mliyoyapitia.
Kweli mama.
Asanteni wanangu. Mimi sasa na wakati wangu wa kuondoka, nikauchukue mkoba wangu niende kwangu kazini. Unajua kazi yangu inafaa niwahi, ndio at least niweze kupata wale ambao nitapata.
Sawa mama, fika salama.
Tutaonana jioni. Asante.
Maisha yamenilemea, majuto, majuto,
Haya, tuonaneni wanangu.
Sawa.
Mungu akawabariki.
Unajua ndugu yangu, tunapitia maisha magumu sana tangu wazazi wetu waage dunia. Niliahidi kitu moja, nitahakikisha unakula vizuri na matibabu yako pia unapata. Unanielewa?
Nakuelewa ndugu yangu, ila naona unakula vizuri, unalala vizuri. Hivi haswa unafanya kazi gani lakini?
Okay, Kazi yangu ni ngumu ndugu yangu, lakini leo nitakuweka wazi. Ile kazi ambayo mimi nafanya ni kazi ya udalali. Yaani mimi nauza wanawake kwa wanaume tofauti tofauti.
Ah, udalali kweli?
Ni hivyo kakangu.
Ni sawa, ila sina mengi, unajua siko sawa. Nakuombea kwa Mungu atakupa kazi nzuri, kwa maana hiyo sio nzuri kabisa ujue.
Fanya hivi, tuharakishe tumpate daktari hospitalini, tusije tukachelewa.
Nashukuru ndugu yangu.
Wacha tuharakishe kwa tumuone daktari, tujue venye atakubadilishia madawa.
Sawa.
Maisha yamenilemea najuta, vyombo vinaningojea, nguo zinaningojea pia, majukumu
Vipi kaka, mbona mawazo sana?
Ndugu yangu, kusema kweli napitia ni ngumu sana. Unajua ni siku mbili sasa hivi sijakula kabisa, maana nashindwa kupika hata hicho chakula chenyewe, na hata nikipika sina hamu ya kula, maana tangu mke wangu aende, kusema kweli nimedhoofika sana. Wakati mwingine najipata siwezi kula, na ndio maana nakwambia unisaidie tuende ukweni nikamrudishe mke wangu.
Unajua kulingana venye nakuona, venye nakuzoea si vile venye uko.
Ni kweli, na ndio maana nakwambia haya ambayo nayapitia si maisha yangu kabisa. Yaani yamenipata kwa njia ambayo hata na mimi pia sikutegemea kama nitakuwa hivi. Lakini mwisho wa siku itabidi nimrudishe mke wangu.
Iwapo utakuwa hivi, sasa hata kazi nitafanya kweli?
Tang'ang'ana tu ndugu yangu, si ni wanaume, tang'ang'ana tu. Tang'ang'ana.
Haya sawa, kuna bahasa yako hapa hivi.
Ni nini?
Ah bana sijui.
Oh, let me see. Oh, zile ni mikataba ambazo zilikuwa proposed na tunafaa tushughulikie. Wewe unajua bosi tena kazi wakati mwingine anakuanga na mbwembwe sana. Lakini haina shida.
Ah, zishughulikie basi.
Sawa, wacha sisi tufanye kazi. Mambo itakuwa sawa. Wacha niangalie mwanzo.
Sawa. Acha nikuache basi wewe uchape kazi yako.
maisha yamenilemea najuta, vyombo vinaningojea, nguo zinaningojea pia, majukumu ni mengi, haya maisha yamenilemea, sipo sawa, napitia mengi. Najuta kumfukuza mke wangu, maisha yamenilemea najuta, vyombo vinaningojea, nguo zinaningojea pia, majukumu ni mengi, haya maisha
Karibu.
Habari dokta.
Salama sana.
yamenilemea, sipo sawa.
Karibuni, karibuni.
Asante daktari.
Huyu ndio yule mgonjwa?
Huyu mgonjwa wetu nimleta leo angalau muangalie venye anaendelea.
Oh. Very good, very good. Mgonjwa.
Naam daktari.
Unaendeleaje?
Niko afueni kidogo daktari, ila mgongo ndio sio sawa.
Mgongo?
Haipo sawa daktari.
Basi hiyo kuna uwezekano kwamba ni blood agglutinins ambayo inakusababishia maumivu. Lakini naona nitakuandikia dawa hapa ukatumie, kwa sababu nafikiria hiyo itakusaidia. Ila isipokusaidia itabidi tukuadmit tukufanyie upasuaji ambayo sasa itakutolea maumivu kabisa. Lakini kabla ya upasuaji, wacha tujaribu hizi dawa ambazo nitakuandikia ambazo zitakusaidia. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Alafu kando na hapo nilikuwa nataka nikushauri pia. Kando na kwamba unameza madawa, jaribu pia kufanya mazoezi. Asubuhi ama jioni, sio lazima uinue mizani ama ukimbie. Unaweza tu kutoka unatembea mwendo mrefu kidogo, inakusaidia kwa joints, sawa sawa.
Ndio daktari.
Vile vile pia supu, unajua hizi supu za mifupa mifupa, kichwa, miguu ya ng'ombe, hizo pia zinasaidia katika kustawisha mifupa, sawa sawa.
Ndio.
Haya, sawa sawa. Anyway, nimeona kwamba hajaendelea vibaya sana.
Aha.
Na anaendelea vizuri, na kama hizi dawa zitakubali, basi bila shaka mgonjwa wetu atakuwa vizuri.
Sawa, nitashukuru sana dokta.
Sasa wewe nani?
Chukua hii, pitia hapo kwa nesi, atakupatia hizo dawa nimekuandikia hapo, alafu tunakutakia kila la heri. Sawa sawa?
Asante daktari.
Haya. Si nesi yako hapo, si umemwona?
Sasa tumeona.
Ah, asante. Haya, karibuni tena. Haya.
Ila dokta, na swali la kuuliza.
Hebu niulize.
Una hakika huyu kaka atapona?
Kulingana na shida yake, sio shida ambayo ni kubwa sana, na tumeona kesi kama hizi kabla na pia tumezitibu, tumedili na kesi hizi sana. Kwa hivyo bila shaka ikiwa madawa atatumia vile tumemwandikia, basi bila shaka atapata uponyaji na si shida kubwa.
Juu unajua ina maana natumia hela mingi sana kwa huyu kaka. Na itakuwa changamoto kwangu nikitumia hela mingi halafu baadaye nitakuja kumpoteza.
Unajua katika taaluma ya utabibu ni lazima tunajaribu, na pia hakikisho kabisa huwa hakuna, lakini kwa vile kuna ile nia na madhumuni kwamba tunataka apone, mimi kiupande wangu nitajaribu kila uwezo wangu, kila kitu ninachoweza, taaluma yangu nihakikishe kwamba ndugu yako amepata uponyaji, ametibika. Sawa sawa.
Sawa dokta.
Tuwe na imani, tusikuwe watu wa kushukushuku, tuwe na imani, kwa sababu bila shaka mimi na taaluma yangu nimehitimu na nitamfanyia kila niwezalo kuhakikisha kwamba amepata matibabu bora.
Sawa, nimeshukuru dokta. Wacha tuone madawa yatampeleka, nitakujulisha.
Alafu pia usiangalie pesa sana. Unajua, kwa sababu unajua wewe ni bwanyenye na ukiangalia hiyo ni gharama ndogo sana kulipa katika afya ya ndugu yako. Haya, nani Nurse Stella, wasaidie hao. Haya.
Kumfukuza mke wangu, maisha yamenilemea na juta, vyombo vinaningojea, nguo zinaningojea pia, majukumu ni mengi, haya maisha yamenilemea, sipo sawa, napitia mengi.
Mambo Mina.
Poa sana Tamara. Tamara. Nimekuona nikakumbuka Maya. Alienda wapi?
Wa, rafiki yangu Maya yuko, mbona nisema tu ni hizi mishemishe za kazi zetu, si unajua tena. Lakini yuko.
Okay, ni vyema. Okay. By the way, kuna rafiki yako uliniambia anateseka kwa ndoa. Anaendeleaje?
Sandra wewe maisha ya ndoa ilimshinda mama, alirudi nyumbani.
Kama Sandra maisha ilimlemea kweli, ndoa ni ngumu.
Ngumu kabisa, maisha ya ndoa ni ngumu. Ndio maana unaona mimi nakwambia stori za ndoa hapana. Hata saizi naenda kudunga shindano ya miaka 20. Ama nitoe kizazi kabisa.
Kuna shindano ya miaka 20 kweli?
Si ndio? Ama nitoe kizazi kabisa.
Utakufa vibaya sana Tamara. Shindano ya miaka 20 kweli?
Amina, unaongelea stori za kufa wewe, hebu acha mambo yako haya.
Najuta kumfukuza mke wa
Bwana Majengo, nilikwambia usikuwe na wasiwasi.
Boss.
Nilikwambia usikuwe na wasiwasi. Mimi mzigo nitaufikisha. Sio kenye utafanya. Wewe ongea na vijana wangu watakusaidia kazi. Sawa? Wanajua kazi yenye wanafanya. Sio fanya hivi, mzigo utafika salama na usikuwe na wasiwasi. Ni sawa sawa? Mimi biashara nimefanya nyingi, najua usikuwe na wasiwasi. Na ukiwa na nyingine pia niambie, siku nyingine nitahakikisha imefika salama. Sawa sawa? Usikuwe na wasiwasi. Haya.
Boss, vipi?
Poa poa.
Poa poa boss.
Naona umefika. Nimefika boss. Niko nimeenda kupea kazi. Na hii kazi ina uzuri wake na pia ina ubaya wake. Lakini itategemea venye wewe mwenyewe utaihandle.
Niko tayari boss.
Sasa mimi hapa huwa nafanya biashara tofauti tofauti, lakini kwa leo nitakufunza kazi ya mashamba kwanza. Huwa natafuta wateja wa kuuza au kununua.
Sawa boss. Lakini naomba nikuulize. Hawa wateja huwa wanakuja hapa kijiweni ama unaendanga kuwatafuta?
Okay, kuna wale ambao huwa wanakuja kunitafuta hapa kijiweni. Kuna wale ambao pia nawatafuta.
Okay boss, nimekuelewa.
Sasa leo nataka nikutumie mtaa wa pili. Nenda pale, ukifika muulizie mzee Bakari. Kuna shamba anauza, nenda naye mpaka kwa ile shamba. Kaiangalie, ukipata iko sawa, tukifaulu kuiuza nitakupa 50,000.
What? 50,000?
Mimi hapa napiga hela chini. Sasa kenye utafanya, wewe wahi kwa mzee Bakari na usichelewe.
Sawa boss, nitawahi kesho mapema.
Sawa, kimbia huko na usichelewe.
Hela mingi hiyo.
Majuto, najuta kumfukuza mke wangu. Majuto,
Vipi mswaki? Uko wangu mzuri, vipi kaka?
Ah, niambie dada, uko vipi?
Mimi niko poa.
Aha, niambie.
Ila nimekuja kukuuliza jambo moja tu.
Hakuwa huru, unaweza uliza.
Tangu ile siku tuliondoka na ule jamaa na aliniambia atanipigia simu, sijaona simu yake hadi wa leo hii. Vipi?
Ah, kwani ule mind show zake?
Hapana, sio hivyo, ila tu huyo jamaa anatoa hela nzuri sana.
Okay. Fanya hivi dadangu. Wacha nitamtafuta alafu nitakujulisha.
Okay bro, nitashukuru sana.
Okay, so fanya hivi. We nenda. Nikishampata nitakutafuta kwa simu ama nitakujulisha.
Okay, sawa, bye.
Sawa, wewe kuwa na sawa, tuonane.
Haya, poa sana mtu wangu.
Sawa, kuwa na siku njema.
Haya, pia nawe.
Haya.
Haya.
majuto, najuta kumfukuza mke wangu. Majuto, majuto,
Wa karibu bana.
Ah, uli hapa.
Mr. John, yes.
Ah, vipi kaka?
Poa poa bana, karibu.
Hali vipi?
Ah, safi safi. Bana, karibu kiti.
Kwa sawa?
Usafi? Mungu anajalia.
Naona leo tangozi kia kidogo ina.
Bana mwanangu, unajua wakati ambao najua kwenda kukweni kumtafuta mke wangu, angalau kidogo nimefarijika kidogo, maana mawazo nayo ilikuwa mingi ndugu yangu.
Leo tunaondoka.
Ai, kwa nini ulifika lini bana? Leo hii ndio tunaenda. Unajua kama nimemiss mwanamke wangu bana.
Ndio maana umechangamka hivi.
Ai, wewe unajua michezo yake wewe.
Ah, sawa.
Mimi ndo naijua, si wewe. Lazima nimtafute huyo.
Lakini kaka nisikize na kuonya. Usiende kuchukua mke wako kumrudisha mke wako, alafu kisu kuja ukaanza zile sarakazi zako. Kaka.
Ndugu yangu, nimejifunza kitu. Sidhani kama nitafikia hapo tena. Sidhani kabisa. Maana ile ambayo nilinipata mwanzo, siwezi taka kitu kama hicho tena kitokee kwenye maisha yangu tena.
Aha, umeshajifunza eh?
Wewe yani, ai, nimejifunza wewe brother. Hakuna cha kupika hapa maana si wote ni wauni hapa, wanaume tu.
Ah, hamna kile chakula hapa hivi.
Wewe kunywa maji tuondoke tu.
Ah, basi sawa.
Sisi wanaume, wewe chukua maji tu bana.
Ah, sawa basi.
Maana leo ndo wanasema ndo siku ya ndovu kumula mwanawe.
Umeamua leo kweli.
Ah. Unauliza ndugu yangu, unauliza unaambiwa.
Haya basi, wacha vitu tukakunywa maji basi tuondoke basi.
Kunywa basi.
Naona uko na haraka na mke wako, uko na hamu kweli na mke wako.
Hapana tatizo, nakwambia leo lazima.
Ah, sawa basi.
Kunywa maji tuende zetu bana.
Ah, mimi niko sawa basi. Tuondoke vipi?
Tuondoke baba.
Ah, sawa basi. Na leo umeng'ara. Yani akikuona.
Ngoja kwanza niweke kitu gani.
Yani akikuona hivi lazima atafurahia.
Unaonaje kaka?
Ah, umeng'ara, umependeza.
Twende zetu bana.
Safi basi. Twende. Sasa
mke wangu, maisha yamenilemea, najuta. Vyombo vinaningojea, nguo zinaningojea pia, majukumu ni mengi, haya maisha yamenilemea, sipo sawa, napitia mengi. Majuto, majuto, najuta kumfukuza mke wangu. Majuto, majuto, upweke hauishi kwangu. Majuto, majuto, najuta.
Karibu. We.
Daktari.
Nzuri sana.
Asante.
Sasa unataka nikusaidiaje?
Daktari, mimi nimekujia family plan.
Oh, family planning.
Yeah.
Kwanza kabisa unaitwa nani?
Tamara.
Oh, Tamara. Tamara, sijui kama unafahamu, lakini katika family planning tunakuanga na njia kadhaa kadhaa. Njia ya kwanza, kuna njia ya tembe, unapewa tembe ambazo unameza kila siku, na pia vile vile tuko na sindano ambao unadungwa sindano ya, na unachagua kama unataka ya miezi 6, mwaka kuendelea, na pia kuna coil.
Mimi nataka shindano dogo ya miaka 20. Ipo?
Sindano
Ya miaka 20.
Tamara, sindano ya miaka 20?
Eh.
Tamara, hivi nikuulize, uko na uhakika?
Eh.
Labda nikuulize, wewe uko na familia
Sina na staki.
na unataka sindano ya miaka 20?
Eh.
Hii ni tofauti. Hivi ngoja nikuulize tu, unajua katika hali ya kudadisi labda ni sababu gani zilizokupelekea ufanye uamuzi huu mkubwa?
Uamuzi wa shindano?
Naam.
Mimi dok, mimi sitaki familia kabisa, nataka tu kuishi maisha ya kwangu, yani sitaki stress, sitaki mara naulizwa chochote, yani na feel kuishi maisha yangu yani.
Oh.
Hivyo yani sitaki ndoa, sitaki mtoto.
Na uko na uhakika kwamba huu ni uamuzi ambao umefikiria vizuri na ukaamua kwamba ndio unataka kufanya?
Kwa roho yangu. Kwa roho yangu kabisa. Si unaona niko peke yangu? Kwa roho yangu kabisa.
Haya, Tamara, mimi kama daktari na umeleta tatizo lako, bila shaka mimi nitakusaidia.
Yes. Nashukuru dok, nashukuru.
Nitakusaidia.
Nashukuru kabisa daktari, nashukuru kabisa.
Nitakupa hiyo sindano. Umesema miaka 20 eh?
Yeah.
Sawa. Basi wapo kuna hiyo room ya nani, hicho chumba cha nani sindano.
Ndio.
Naomba uingie hapo. Nitakuja sasa hivi.
Asante doko.
Miaka 20. Hivi watu hawataki uzazi.
Fanya kazi bana.
Majuto, najuta za mke wangu, majuto, majuto, upweke hauishi kwa
Mambo dada.
Poa sana.
Mimi naitwa Dogo.
Okay, dogo, mimi naitwa Amina.
Jina mzuri sana, yaani jina tamu kama ya malaika.
Asante kwa hilo.
Dada, lakini naomba kuzungumza na wewe.
Kuzungumza na mimi kivipi?
Yaani dada, nimekuelewa.
Umenielewa kivipi?
Yaani dada, nimetokea kukupenda mimi.
Unipende kivipi? Ni mara yako ya kwanza kuniona. Unasema umetokea kunipenda aje kwa mara ya kwanza?
Sikatai dada, ni mara yangu ya kwanza kukuona, lakini sijaiona mrembo kama wewe dada. Yaani umenipendeza sana. Ni mara yangu ya kwanza macho yangu kukuona, lakini moyo wangu ndo umetokea kukupenda wewe.
Sikatai, umenipenda lakini mi siko tayari kwa mapenzi. Jiheshimu kijana, tafuta pesa kwanza. We ni mdogo sana kuniambia stori za mapenzi hapa. Sikatai umetokea kunipenda, lakini siko tayari kwa mapenzi. Kwanza kwa vijana wadogo kama nyinyi. Jiheshimu kijana.
Wasichana wa siku hizi hawapendeki hata kidogo, wanataka tu mwenye ako na pesa.
fukuza mke wangu, maisha yamenilemea najuta, vyombo vinaningojea, nguo zinaningojea pia, majukumu ni mengi, haya maisha yamenilemea, sipo sawa, napitia mengi. Majuto, majuto, maisha yamenilemea. Majuto, majuto, shida zimekolea.
Majuto, najuta kumfukuza mke wangu. Majuto, majuto, upweke hauishi kwangu. Majuto, majuto, najuta kumfukuza mke wangu. Majuto, majuto, upweke hauishi kwangu. Majuto, majuto, najuta kumfukuza mke wangu. Majuto, majuto, upweke hauishi kwangu.
Hodi hapa.
Karibu sana.
Habari ya leo?
Nzuri.
Hivi mama tumemkuta?
Eh, yuko ndani.
Tunakuomba ukatuitie.
Mwanangu.
Hapa nakwambia.
Mke wangu, maisha yamenilemea, najuta.
Hey.
Vyombo
Mama, uko na wageni huku nje.
nguo zinaningojea pia, majukumu ni mengi, haya maisha yamenilemea, sipo sawa, napitia mengi.
Habari mama.
Hivi wewe umefuata nini huku?
Mama, mimi nimpata mke wangu.
Umefuata mke wako na vile wewe ulikosa kumvumilia hata kidogo, hungeweza mvumilia kumtesa mwanangu bure, maana hauelewi ulichomtesa naye.
Kama kusema kweli, sio kumtesa, ila nilikaa na mwanao takriban miaka 2 bila kufanikiwa kupata mtoto. Kusema kweli niliumia sana mama.
Miaka 2 si mingi. Kuna wale walingojea kwa muda sana, lakini subira yao ikawapa heri ya kumpata mwana. Basi wewe hukuwa na subira, ukamkataa mwanangu kumtesa.
Sawa mama.
Najua nilifanya makosa, ndio maana naomba msamaha mamangu. Naomba nisamehe. Na nimeona kweli nilikosea. Naomba nisamehe, nichukue mke wangu nikaweze kurudi naye mjini.
Na ndio maana mama tumekuja kuomba msamaha kwa hilo jambo lililofanyika. Tunaomba msamaha. Tutarudia tena.
Haya kwa haya, mimi siwezi ongea. Mimi namwacha Sandra, nyinyi wenyewe muone vile mtaongea. Mkikubaliana ni sawa basi. Mimi kwa hayo mimi siwezi ingilia.
Nashukuru mama.
Sawa sawa mama.
Karibuni wanangu.
Asante.
Sandra, kuna wageni huku nje.
Majuto, maisha yamenilemea. Majuto, majuto,
Hey, shemeji.
shida zimekolea.
Ngoja ngoja. Mmefuata nini?
Nakuja.
Mmefuata nini? Wewe mwanaume bwege, si uliona mimi si mke wa kutosha. Hivi unajua maana ya mume? Unajua maana ya mke?
Soma.
Hapana, unaelewa maana ya mke?
Semeji, semeji, nisikize semeji.
Amna.
Nisikize semeji.
No. Hapana.
Semeji, usifanye hivyo semeji. Tafadhali.
Hivi wewe unajua maana ya mke?
Ndio, nakuomba tu kwa hiari yangu.
Nilikaa chini, nilikuvumilia kwa yote kama mke, lakini uliona mimi si chochote.
Nisamehe, nisamehe. Basi haya, sawa, naomba nisamehe.
Wale ambao uliona wa maana wako wapi kwa sasa hivi?
Nisamehe basi.
Semeji.
Mbona si urudi kwa wale ukawachukue? Uliona wa maana kwako wanakusaidia, si ukarudi pale?
Nisamehe basi. Najua nilikosea, nimekosea ndugu yangu bwana, nisaidie.
Semeji. Semeji, nisikize semeji.
Nisamehe tafadhali.
Leo hii mimi nimekuja hapa, unisikize. Mimi ndio nimekuja kwa niaba yako. Kwa hivyo naomba tu tafadhali, kama unaniheshimu kama semeji wako.
Hili haliwezekani.
Tafadhali.
Tafadhali naomba.
Huyu amenitesa, amenitesa, mimi nimeumia, nimelia vya kutosha.
Sandra, wewe ndio mke wangu.
Hivi nimekuja kupata amani kwa mamangu mzazi.
Maana kwake sikupata amani. Kama yeye ndio mume, mbona sina amani?
Mwanangu, ongea naye
Naelewa.
Hata kama mtoto watu
bana.
Naelewa.
wanatafuta, Biblia inasemekana nani alingoja miaka ngapi?
Unajua shida. Unajua shida ambazo tumepitia.
Mbona sasa asiwe na subira?
Sasa semeji.
Isitoshe mimi mwenyewe nikamwambia tuende katika nyumba ya watoto, wale watoto ambao wamezaliwa, wale watoto ambao wamechana, mtoto mmoja tukamlee, ndipo Mungu atuonee rehema na kwa pale atupe mtoto. Amekataa yote, nitafanyaje?
Sasa nisikize semeji. Sasa nisikize semeji.
Kama hataki kunisikiza mimi kama mke wake, nani mwingine atamsikiza?
Nisikize. Nisikize kidogo. Ah, nisikize tu kidogo.
Wale ambao waliona maana wako wapi? Si wale milaya uliwaambia mimi ni dada yako, si
Leo hii
Naomba unisamehe basi.
ukachukua wakakuzalia. Sasa mimi sina
Nilipitiwa na shetani tu.
ndio alikosa ndio.
uzazi, sizai, sina kizazi, tafadhali.
Alikosa ndio,
Huyo ni
Ondokeni.
lakini semeji sikiza.
shetani. Huyo ni shetani.
Hapana. Hapana.
Tafadhali.
Shetani yupi?
Tafadhali. Huyo ni shetani alipitia.
Shetani yupi? Ah, siko tayari mimi.
Tafadhali nakuomba.
Hapana, hamna, hamna.
Nakuomba tafadhali. Please, please.
Shetani anakutoa kwa nyumba, akutoa kwa mke wako, uende ukanywe pombe kule, then urudi pale uanze kusema ati mke mke, unapiga mke mateke kweli? Wewe tangu lini ukasikia siku hizi wanawake wanachapa?
Ah, basi naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nilifanya.
Ah, hapo mimi siko tayari.
Semeji usifanye.
Tafadhali, tafadhali.
Siko tayari tafadhali.
Tafadhali semeji usifanye hivyo.
Sikubaliani nanyi hata kidogo.
Semeji tafadhali nisikize tu dakika
Nakuomba,
Sikubaliani na nyinyi hata kidogo.
kidogo.
mlango hapa.
Mwanangu.
Ndio mwanangu, unaona hapa kweli kitafanyika kitu kweli?
Tulia, tulia. Najua.
Eh, bana, hasira gani mimi naenda bana.
No. Sieni.
Hii nini bana? Hii kunidhalilisha bana. Hapa ni ukweli ndugu yangu.
Najuta kumfukuza mke wangu. Majuto, majuto, upweke hauishi kwangu.
Ama semeji hujaridhika na sisi, tukupee muda ufikirie, alafu angalau utatuambia.
Matendo yake hajaridhisha hata kidogo.
Ndio maana nimesema tukupee muda ufikirie kwanza, alafu ndio
Nitawaambia basi.
sawa. Asante. Baki salama.
Changanyeni mbarika, changanyeni mbarika.
Sawa.
Majuto,